Nikumbuke tu michuano ya UEFA Champions League katika hatua ya robo fainali imeweza kuhitimika kwa kuingia nusu fainali vilabu vinne: PSG akiwatoa Aston Villa, Barcelona akiwatoa Borussia Dortmund, Inter Milan akiwatoa Bayern Munich na Arsenal akiwatoa Real Madrid. Kwanza tu kitakwimu, hata wachambuzi mbalimbali duniani wanachambua, wanasema msimu huu katika vilabu ambavyo ukiviangalia vipo vizuri kuanzia kikosi cha kwanza mpaka watu ambao wapo benchi, vinacheza kwa jihadi, vina safu bora ya ulinzi katika timu ambazo zilizoingia nane bora kwenye UEFA Champions League, wamevitemu kwa vilabu vikubwa viwili, Arsenal na Inter Milan. Yaani hivyo hata visipochukua ubingwa basi tu havijachukua, lakini vipo bora. Sometimes kuchukua ubingwa wa UEFA haihitaji uwe bora sana. Hata Real ile kombe wanasema la kwake, lakini muda mwingine sio anakuwa bora, anachukua hata wakati ambao sio bora, anahitaji tu jihadi, na muda mwingine ukitokea jihadi basi wanapambana ili kombe la kwetu la kwetu basi. Lakini Arsenal kiukweli wapo kwenye fomu mzuri, isipokuwa wameshindwa kuendana kwenye ligi, kuendana na wakati, na watu wengi walitarajia kwamba kwa sababu Arsenal alikuwa mshindani wake mkubwa Man City, lakini Manchester City alivyokuwa msimu huu wamepungua kiwango, watu walitarajia Arsenal sasa aje kwa overlap na aje hata kwenye ligi. Watu msimu mwaka huu walishampa Arsenal kutokana na Man City ilikuwa haeleweki, lakini bado maskini ya Mungu katokea Liver, kawa na consistency ya matokeo kwenye ligi, kagundua kwenye Champions League tayari ishafeli, ndio hivyo. Kwa hiyo na Arsenal na sasa hivi kishagundua kwenye ligi yupo mguu mmoja nje mguu ndani, nafasi ya pili anaweza kaipata, lakini ubingwa, uhalisia wa ubingwa ni hesabu ngumu sana, yani ngumu mara nne. Kwa hiyo sasa hivi naye anaangalia UEFA, usababu mwingine wa UEFA huko. UEFA ikumbuka Arsenal hajawahi kuchukua. Kwa hiyo akichukua ndio mara ya kwanza, manake pia ili kombe wanahitaji vizuri tu. Tena ukiangalia vizuri ili kombe wenyewe hawalizungumzi vizuri, lakini wanahitaji hili kuliko hata ligi. Yaani wakilipata hili basi Mikel Arteta kongole kwake yeye, kwa sababu make Arsenal ni klabu kubwa, lakini ndio mwingine inakosa ukubwa, hadhi ya kuwa klabu kubwa kutokana na ili kombe. Kuna baadhi ya vikao Arsenal hawezi kukaa, watu ambao walichukua UEFA wale wakiitisha vikao, yule hawezi kukaa Arsenal, anakaa pembeni, umeona. Lakini ataingia Nottingham Forest, ajabu, lakini ndio hiyo. Kwa hiyo ili kombe moja wapo Arsenal mtu anaitaka kwa basi tu afanyeje, unaona kama hana bahati nao, lakini anaitaka. Na tukija katika fomu ya Arsenal na Real Madrid, Real Madrid kama mtu umewatazama vizuri sana, wamekosa sababu ya kwanza kabisa Real Madrid, kwa sababu kuna watu wanalaumu, muda mwingine anasema kocha hamna. Real Madrid mimi naamini kabisa hata usajili wa Kylian Mbappe sio usajili hasa wa kocha, ni usajili wa rais wa Real Madrid. Usajili wa rais wa Real Madrid Florentino Perez ndio usajili wa Kylian Mbappe. Lakini Real Madrid ilikuwa na Jude Bellingham, ilikuwa na Rodrigo, ilikuwa na Vinicius Junior. Kule mbele kulikuwa hamna shida. Lakini sasa hivi sasa ndio hata ufalume sasa haeleweki. Sasa hivi hata ugana ufalume hata haeleweki. Apewe nani ufalume? Hiku hiku kubwa, matatizo mengi. Kwa maana hiyo usajili waliofanya, na kwa kuwa wamemchukua Kylian Mbappe kwa pesa nyingi sana, kwa hiyo tena hapo hairuhusi kuchukua mchezaji tena wa pesa kubwa, kwa sababu wenzetu kule wana financial fair play. Kwa maana hiyo wachezaji wengine watachukua, utaona amekuja kina Luis Enrique, si kama wamechukua wamependa, pesa ambayo walionayo ni kubwa, lakini sheria inawabana ya usajili, hawezi kuchukua wachezaji wanne wote wakubwa. Wenzetu kule kuna financial fair play. Hiyo sababu moja wapo. Sababu nyingine, Ni kupungua kwa kiwango cha Vinicius Junior. Performance yake msimu huu Vinicius Junior imepungua kidogo. Lakini sababu kubwa kabisa ambayo imewafanya mpaka Real Madrid kutolewa kwenye michuano hii ya UEFA na hasa kustruggle hata wanapokutana na FC Barcelona ni kutopata mbadala wa wachezaji ambao wameondoka, wamestaafu, waliowauza na waliopo wengine umri unaenda, lakini mbadala wao hakuna. Kwanza kabisa mpaka sasa hivi Real Madrid hawajapata mbadala wa Casemiro. Yaani useme huu sasa huu Casemiro hakuna. Anayekwambia hivyo kudanganya, nakwambia yupo akudanganya. Mna hapa tu veo veo kina Camavinga, kina Tchouameni, kina nani, lakini hamna sasa huu. Uje maana mkata umeme. Yaani ukisema mkata umeme ni Casemiro. Majina hilo tunatoa tu huku mtaani, mtaani wanapewa watu tu wanapiga mtaani ndondo, mkata umeme. Lakini ni mkata umeme ni Casemiro. Yaani yake hiyo ilikuwa nayo Casemiro. Bado hawajapata Real Madrid replacement ya Toni Kroos. Hamna. Hamna replacement ya Toni Kroos. Useme huyu sasa huyu ndo Toni Kroos, hakuna. Bado hawajapata replacement Real Madrid ya Luka Modric. Luka Modric anazeeka, lakini itabidi aingie acheze, anaingia hata dakika 70, lakini yeye muda ambaye anaingia ni bora hata angeanza, lakini kwa sababu anayetoka alipaswa kutoka muda tu. Yaani useme huu, yani hakuna. Kwa maana hiyo, kama wewe huna namba 8, huna namba 6, huna namba 10, niambie mbinu gani ambazo zitakufanya uweze kushinda mechi kirahisi? Mbinu gani? Tusilaumu tuseme kocha, a kocha yeah. Watu wameingia first 11. Sababu kuna Luis Enrique, kuna Mariano Diaz. Umeelewa? Wao sio akacheze, akaambia kajaribuni tu, kachezeni na nyinyi, yani na nyinyi nendeni. Yaani wao na nyinyi nendeni. Kuna Luka Modric kazeeka, babu kamalizie mechi kidogo. Lakini sasa ameenda kumsajili winga. Lakini ile hesabu ilikuwa ya kibiashara zaidi kuliko mahitaji ya Real Madrid. Tukija kwa FC Bayern, Bayern Munchen katika masuala mawili ambayo inawezekana kama amewafaidisha kidogo msimu huu katika UEFA Champions League. Kwanza kabisa wameshindwa kuelewa kuwa Inter Milan ni klabu bora katika ulinzi katika misimu ya hivi karibuni. Yaani wanaweza kufunga 1-0 kama Atletico Madrid mpaka dakika 90. Na ukisubutu kurudisha nao wanaweza kupata goli kwa sababu pia wana safu bora ya ushambuliaji. Wamechezea mazoea tu kwa ligi ya Italia rai ishapooza tukakutana tu na Inter Milan. Lakini FC Bayern ya sasa hivi ni FC Bayern ambayo inapiga pasi mpaka kwenye ndani ya boksi, ambaye sio FC Bayern ile ya winga ya kina Robben, eh? Sio ile FC Bayern ya kina Robben, ya kina Franck Ribery, tofauti kabisa na Bayern ya sasa hivi. Na sijajua si Vincent Kompany ndio aina mfumo ambaye alikuja nao au ndio wenyewe Bayern wameamua kuwa na mfumo ule wa pasi mpaka golini. Wakati unahitaji matokeo, jaribu mashuti ya mbali, kwenye mashuti 10 7 magoli, au mashuti 10 6 magoli, au mashuti 10 5 on target 2 magoli, walau unapata. Hasa ona kama Real Madrid wameenda mpaka half time hawana shoot on target hata hili moja, shoot on target hata hii moja. Alafu anataka magoli matatu na Arsenal. Wameingia wanatamani mchezo kushinda, lakini plani ya kushinda wale walikuwa hawana. Tukija kwa Aston Villa na PSG, hiyo ni inafahamika tu giant na timu ndogo.
Kwa Aston Villa kitoa PSG watu wangefanya wangeona kama wonders, lakini katoka PSG basi kipindi cha pili Aston Villa wajitutumua sana. Lakini sasa hivi sasa ndio inaenda sasa Inter Milan against Barcelona. Barcelona watu wa kuchungwa sana, lakini Barcelona anafungika, wanaruhusu sana magoli, kwa hiyo wanaweza akafungika. Na PSG vs Arsenal, kwanza tuone hizi mechi zitakuwaje. Mechi zote zitakuwa mzuri kwa sababu mechi zote za kuvutia. Tusikose kufuatilia hizi mechi, tuone makosa, tujue finali itakuwa ngumu kiasi gani ni hizi mechi. Hiyo katika sport inaitwa hii ni kama UEFA special. Mtazamaji wa Maisha Spy Channel, kuachia hapa. Mimi na sign out.